Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa muda huu kupitia Masjid Mtoro Online TV kwenye upande wa YouTube channel tunapatikana kwa jina la Masjid Mtoro Online TV. Cha kufanya usisahau kusubscribe, lakini pia kulike, kucomment na kushare ili kusudi uweze kupata taarifa mbalimbali pindi pale tutakapozituma. Karibu sana ungane nami, langu jina ni Akhi Abubakar, nipo msikiti wa Mtoro uliopo Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam. Nipo mtaani nikiendelea kupiga story na baadhi ya waumini ambao wapo karibu na msikiti huu wa Mtoro kuhusiana na swala zima la maswali mbalimbali. Karibu tafadhali, usiondoke, karibu ungane nami. Akhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa niaba ya mtazamaji ambaye anatufuatilia kwa kupitia Masjid Mtoro Online TV, natamani kufahamu majina yako. Unaitwa nani?
Naitwa Omari Jamali Omari.
Omari Jamali Omari. Nimekukuta hapa ni mfanya biashara katika eneo hili la msikiti ama umekuja kupata swala ya alasiri kwa muda huu?
Nimekuja kupata swala ya alasiri kwa muda huu.
Safi kabisa. Sasa Alhabibi, nipo na maswali yangu hapa marahisi mepesi sana. Nguzo za Uislamu zipo ngapi?
Nguzo za Uislamu zipo tano.
Nguzo za Uislamu zipo tano. Unaweza kuzitaja katika mtiririko?
Ndio.
Tutajie basi kwa niaba ya mtazamaji, nguzo za Uislamu ni tano, zitaje katika mtiririko mzuri kabisa.
Ya kwanza ni shahada,
Naam. Shahada,
kushuhudia ya kwamba kuna Mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa ni Mwenyezi Mungu, na kushuhudia kwamba hakuna na kushuhudia kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
isipokuwa Mwenyezi Mungu. Naam. Naam. Naam.
Ya pili ni kusimamisha sala.
Naam.
Ya tatu kutoa zaka. Ya nne kufunga mwezi wa Ramadhani.
Sawa.
Ya tano kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo.
Ya tano ni kwenda kuhiji Maka kwa mwenye uwezo. Unaweza kutaja ni kwa nini imekuwa nguzo ya tano kuhiji Maka katika kwa mwenye uwezo? Imekuwa kwa sababu gani ya tano? Kwa nini imekuwa ya mwisho?
Kwa sababu ni kwa wale wenye uwezo tu.
Kwa kama sisi ambao hatuna uwezo haturuhusiwi kuhiji Maka sasa.
Hauna uwezo utaenda kuhiji vipi sasa kama una uwezo?
Lakini ni nguzo ya Uislamu. Kama Muislamu lazima ukamilishe nguzo tano za Uislamu.
Ndio. Ndio.
Na kuhiji Maka pia lazima uihakikishe umeitimiza. Sasa ukisema kwamba kwa mwenye uwezo na ambaye hana uwezo na ni Muislamu afanyeje?
Kuna vitu vingine ukifanya utalipwa malipo ya hija.
Vitu gani tuambie?
Mathalan kama kutafuta elimu.
Kutafuta elimu.
Ndio.
Ndugu mtazamaji ambaye unatufuatilia kupitia Masjid Mtoro Online TV, lakini pia una nafasi na wewe ya kuweza kucomment hapo chini kuhusiana na kile ambacho tunakizungumza hapa kwenye swala zima la nini nguzo za Uislamu, utataja hapo chini, lakini pia kuna faida gani ya nguzo ya tano, yani kwenda kuhiji Maka. Na akhi, na unavyosema kwamba kwa mwenye uwezo na ukifanya baadhi ya fadhila unalipwa thawabu kama mtu ambaye ameenda hija, na umetolea mfano kutafuta elimu. Pengine kutafuta elimu kwa namna ipi?
Kutafuta elimu, yani kutafuta elimu ukawa unasoma elimu ya dini.
Kutafuta elimu unakuwa unasoma elimu ya dini, pengine labda kusoma tu Qur'ani ama kutembea sehemu tofauti tofauti kwa walimu baadhi na kuweza kuipata elimu, ama kutafuta elimu kwa namna gani?
Kwa namna yoyote ile.
Kwa namna yoyote ile.
Ndio.
Tuambie kuna umuhimu gani wa kutekeleza ibada ya hija?
Kwa sababu ukitekeleza ibada ya hija unafutiwa madhambi yako yote.
Unafutiwa madhambi yako yote. Sasa mbona kunakuwa kuna ugumu baadhi ya Waislamu wanashindwa kuitekeleza ibada hii ya hija, lakini pia wana uwezo kama ulivyosema, kwa mwenye uwezo sharti ni kukimbilia haraka zaidi kuweza kuifanya ibada hii ya hija. Lakini pia tunaona kuna Waislamu ambao wana uwezo lakini wamekuwa wana ugumu fulani wa kuweza kutekeleza ibada hii. Labda pengine kwa namna yako unaona ni nini kifanyike ili kusudi kuwa wepesi kuweza kuikimbilia ibada hii?
Wasome.
Wasome.
Waisome hija vizuri ili waweze kuitekeleza.
Waisome hija vizuri ili waweze kuitekeleza. Basi nikupe nafasi ya mwisho kabisa ya kutoa salamu kwa watu wako watatu ambao ni wa muhimu kabisa. Wape salamu zako. Mtu wa kwanza ni nani?
Mtu wa kwanza nitamsalia mwalimu wangu.
Mwalimu wako.
Naam.
Mwalimu wako haitoshi, mwalimu wako fulani. Mwalimu wako nani?
Mwalimu wangu Ostadhi Kitura.
Ostadhi Kitula, popote pale ulipo, mwanafunzi wako anakupa salamu. Mtu wa pili?
Mtu wa pili ni familia yangu iliyopo nyumbani.
Nyumbani sehemu gani?
Kondoa.
Nyumbani Kondoa.
Ndio.
Mtu wa tatu?
Mtu wa tatu ni marafiki zangu na wasoma nao chuo ambacho kipo Gongo la Mboto.
Chuo kipo Gongo la Mboto. Madrasa gani hiyo?
Daru Taalim.
Daru Taalim.
Ndio.
Basi huyo ni akhi mmoja kati ya waumini ambao walikuwa hapa katika msikiti wa Mtoro na umeweza kusikia kile ambacho amezungumza, lakini pia kwa nafasi yako una nafasi ya kuweza kucomment kutokana na kile ambacho amekizungumza hapa. Sina la ziada, tunaendelea. Naam, nipende kutoa shukrani za dhati kwa wewe ambaye ulikuwa nami kuanzia mwanzo mpaka pale mwisho wa kipindi chetu. Nilikuwa maeneo ya msikiti wa Mtoro nikiendelea kufanya mahojiano na baadhi ya waumini ambao walikuwa karibu na msikiti huu wa Mtoro. Na kufikia hapa sina la ziada. Mimi ni Akhi Abubakar, lakini pia una nafasi ya kuweza kulike, kusubscribe, kucomment, lakini pia kushare ili kusudi uwe wa kwanza kuweza kupata taarifa zetu pindi pale tutakapozituma. Wa adha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.